Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya, nadhani tumerudi hapa katika huu uwanja na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kila wakati tunaingia katika huu uwanja na watu wanasikiza na wanauliza. Brother, mimi naitwa Salim Ngugi wa Nyoike. Wewe wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Thomas Mboyogalo,
Thomas Murugara, asante. Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Haya, lete swali ya leo tuisikize.
Swali ya leo ni kuhusu Mwenyezi Mungu ambayo mnaomba, mnamwabudu, hata sisi tunamwabudu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ni kwa sababu gani muumbaji Mungu ni mmoja na ni Mungu mwenye kuumba mbingu na nchi?
Naam.
Hizi madhehebu ambazo zimekuja mingi kadha wa kadhaa, mtu ako Mkristo, mtu ako sijui kanisa lingine, kanisa lingine.
Naam.
Yaonekana huyu Mungu ambaye ameleta hizi kanisa ni Mungu ambaye hana akili, ako confused ama vipi?
Kwanza Mwenyezi Mungu hajaleta hizo makanisa wala nini. Wanadamu ndio wanabuni. Yaani wanadamu wanabuni vitu yao. Mwenyezi Mungu ni mmoja na ameleta njia moja. Na lakini wanadamu kwa sababu ya kupenda sana, kila mwanadamu akabuni mambo yake. Na pia Ibilisi yuko anafanya kazi yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa muda ya kufanya kazi yake. Lau Mungu angetaka angemmaliza. So Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake ambaye amelete njia yake na amesema zile nyumba ambazo wanadamu wanafaa kuenda kufanya ibada amezitaja kama misikiti kulingana na Qur'ani namna inavyotueleza. Alafu ule Mungu tunayemwabudu sio Mungu ambaye wewe unayemwabudu, ni Mungu tofauti. Nataka nikufunze somo ambao hujaielewa na kufunza leo kabisa hilo somo. Kwa sababu lakini Mungu aliyekuumba na Mungu aliyeniumba ni huyo Mungu mmoja, lakini we haumwabudu ule Mungu ambaye aliyekuumba wewe, unaabudu viungu vingine. Nitakufunza leo tu kwa sababu ndio umefika, nikuonyeshe. 24:36. Kwanza Mungu ile nyumba ameamrisha watu waende kufanya ibada ni moja, ndio hii hapa. Bismillahirrahmanirrahim. Inasema waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yaani misikiti, kumtukuza humo asubuhi na jioni. So Mungu wakati ameumba kila kitu alichagua nyumba ambazo wanadamu wanafaa kwenda kumwabudu ni misikiti, kwa sababu Mungu ni mmoja, njia yake ni moja, sio mbili. Lakini wanadamu ndio nao wakajitafutia njia zao tofauti. Mpata vizuri eh? So nyumba ambao Mungu ameamrisha ni msikiti, na ndio unaona msikiti inakuwa ni ya community. Msikiti hauendi kwa registrar. Kanisa ukitaka lazima uende kwa registrar, ukarejiste kule kwa registrar wa hizi nini sijui zinaitwa chama na nini, kanisa yako inakuwa registered, lazima urudishe returns. Unaona eh? Msikiti hakuna, ni community, ni ya community. Haina mambo ya kufanywa ati kunafanywa mchango ati mtarudisha return. Utarudisha return na hakuna kitu. So serikali wanajua msikiti ni ya community. That's why hata saa hii wakati wanatoa bill ya makanisa wao wanalipa tax, msikiti haijatajwa kwa sababu watalipa tax na nini? They don't have income. Hawana, kwa sababu Qur'ani inasema kama ni sadaka patia maskini. Haijasema upeleke kwa msikiti. Inasema sadaka patia maskini. Zaka, ukiwa na zaka yako unatoa 2.5 na unatoa mwaka mara moja yani katika asilimia 10 hivi nadhani 2.5. Angalia ile zaka ukitoa unaenda unapea maskini. So hakuna mahali ati unaambiwa lete mali uweke hapa kwa msikiti, hakuna. Unaona eh? So msikiti ndio nyumba ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha watu wote wawe wanaenda kuabudu na wanafanya ibada pale. Unanipata vizuri eh? Nimekuambia hatuabudu Mungu mmoja kwa sababu ya kitu moja. Mungu naye mwabudu mimi kama Muislamu ana sifa ambazo sifa zake hazifanani na binadamu. Sikiza sifa ambazo za Mungu ambaye naye mwabudu. Ndio nikakwambia hatuabudu Mungu mmoja. Sikiza inasemaje? Bismillahirrahmanirrahim. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. So mimi naabudu Mungu mmoja. Huyu Mungu mmoja si mmoja ndani ya watatu, hapana, ni mmoja peke yake. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumuomba na kumwabudu na kumtegemea. So sisi tunaabudu Mungu na tunategemea Mungu peke yake. Hatutegemei kiumbe kingine chochote. Nanipata? Hakuzaa, angalia hapa, hakuzaa wala hakuzaliwa. So Mungu wetu hana watoto, lakini wewe unaamini Mungu ako na mtoto.
Unaona? Lakini Mungu mimi ninayemwabudu hakuzaa wala hakuzaliwa, ndio sifa zake. Wala hana anayefanana naye hata mmoja. Hafananishi na chochote. Huwezi kusema ati Mungu alifanya kitu inaitwa incarnation. Ati Mungu alikuja akawa kama binadamu kama sisi, akakaa na sisi alafu akaondoka. Sisi hatuamini hiyo. Incarnation hatuamini hiyo. Wahindi ndio wanaamini ati Mungu alikuja in form of cow, akajifanya ng'ombe. Ndio unaona kwa hawawezi kuchinja ng'ombe, wanaabudu ng'ombe, na ukichinja ng'ombe wanakuua. So sisi tunaabudu Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. So ndio nakakwambia hatuamini Mungu mmoja, kwa sababu wewe katika imani yako wewe unaamini Mungu ana mtoto, na kuna baadhi ya Wakristo pia wanaamini Mungu ni watatu ndani ya mmoja. Sisi hatuna hiyo imani. Sisi tunaamini Mungu ni mmoja peke yake, inaitwa Islamic monotheism, the oneness of God. Na hatuombi maombi yetu kupitia kwa yeyote. Wewe ukiomba maombi yako unasema in the name of Jesus, ukimalizia. Sisi tukiomba maombi yetu hatuombi through Muhammad, hapana. Sisi tuna communicate na Mungu one on one. Muhammad ni mtume wa Mungu, alilete risala akalete ujumbe. Musa ni mtume wa Mungu, alilete risala akalete ujumbe. Yesu alilete ujumbe wa Mungu, lakini sisi alitupa ujumbe wa kumcommunicate na Mungu direct. Sisi tunamwabudu Mungu direct, hakuna pazia. Sisi tunaongea na Mungu direct. Ukitaka kitu unamuomba Mungu, kwa sababu yeye ndiye amekuumba na amekuweka katika dunia. Umenielewa?
Nakuelewa.
Haya, kabla hujauliza utakuja kuuliza. Na pia Biblia inasema ni kweli watu hawaabudu Mungu ambaye ni wa kweli. Leta nikuonyeshe kitabu cha Warumi, utakaribia pande hii. Warumi, angalia, watu walibadilisha kuabudu Mungu wa kweli. Wewe ndio utarudi tu kuuliza swali, usiwe na wasiwasi. Angalia Warumi 1, hii ni Warumi, nataka tuanze hapa 18. Warumi 1:18, usikie venye anaeleza watu haabudu sasa Mungu wa kweli. Nasikia wanasemaje? Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu wapingao kweli kwa uovu wao, kwa kuwa mambo ya Mungu yasiyojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake, nataka tuende pole pole ndio ujue, mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi yake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru, kwa sababu walipomjua Mungu. Unaona sasa hapa ndio inaanza vizuri. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu. Yaani wanadamu walipojua kuna Mungu hawakutukuza kama ndiye Mungu, wala kumshukuru, wala hawakumshukuru Mungu. Walifanyaje? Mbali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye giza, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili. Hapa sasa ndio nataka utege sikio vizuri. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu. Wamebadilisha utukufu wa Mungu kwa mfano wa sura ya binadamu ambaye yuko na uharibifu. Ndio ukaona watu wakasema hata Yesu ndio Mungu, ana ni binadamu. Wamebadilisha ule utukufu wa Mungu wakaleta kwa sura ya binadamu. Sasa ikawa wanaabudu binadamu. Yesu alikuwa akienda haja, ametahiriwa siku ya 8, ni mwanadamu. Wakabadilisha ile ukweli ya Mungu wakalete kwa sura ya binadamu. Wakakwambia hapana, Mungu ndio amekuja kwa sura ya binadamu. Tumalizie usikie. Yaani maneno yote yamo. Yaani mbona nini? Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa zao za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Sasa Mungu ndiye aliwaacha watu. So Mungu saa zingine ana abandon watu wafuate ujinga yao na mambo yao, na wakavunjiana hata heshima miili yao. Ukiteremka chini inakueleza kabisa, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba ahimidiwe milele. Wakakiabudu kiumbe.
Na ndio unasikia kuna watu wanasema anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu. Wewe umekataa kuabudu Mungu ambaye Yesu alikuwa akimwabudu yeye, wewe unamwabudu Yesu. Mwingine naye amekataa, anaabudu ng'ombe. Amekataa kuabudu Mungu, anaabudu ng'ombe. So watu ndio walikuja wakabadilisha, wakawa wanaabudu binadamu wenzao. Mungu akawaacha wafuate tamaa za ujinga yao. That's why nikakwambia hatuabudu Mungu mmoja, kwa sababu mimi siabudu Mungu ambaye ni binadamu. I don't worship a God who is a human being. Mimi naabudu Mungu ambaye ameziumba mbingu saba na ardhi saba, ambaye sio mwanaume wala sio mwanamke. Na ninapomwabudu lazima nipeleke uso wangu chini kwa heshima ambayo Mwenyezi Mungu na taadhima ambayo Mwenyezi Mungu ameonyesha waja wake tangu mwanzo. 22:78. Alafu uulize kama kuna ingine, tuende kwa swali ingine, kwa sababu njia ni moja hiyo ya kuabudu Mungu. Angalia 22:77. Angalia hapa 77 inasema, enyi mlioamini salini rukuuni. Mimi naambiwa wakati naabudu lazima na rukuu, nakaa namna hivi. Na inasema na sujuduni. Kusujudu ni kupeleka paji la uso mpaka chini. Na muabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu. So ibada ni moja Mungu ameamrisha. Ni hiyo, unapeleka uso wako chini, unaabudu, kuomba, unaomba ukiketi, ukitembea. So lazima unajihumiliate wewe mwenyewe, unajinyenyekeza, unapeleka mpaka uso wako chini kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya binadamu, kwa ajili ya Mungu. Sasa wewe kuabudu kwako unaabudu tofauti, mimi naabudu namna Mwenyezi Mungu ameamrisha. Na Yesu, Musa, Ibrahimu wote walifanya hii kitendo. Muhammad alifanya hii kitendo, kwa sababu hii ndio njia ya kwa ajili ya watu wote. Hii uso unaopenda lazima uweke chini, sio kwa ajili ya binadamu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake.
Swali la pili. Swali la pili. Je, ni kweli Mungu alipeana amri kumi?
Amri ambazo Mungu amepeana ni nyingi, sio 10 tu, lakini katika vitabu kama Biblia tunaambiwa Musa amepewa amri 10. Lakini amri za Mungu sisi Waislamu tunajua ni nyingi sana. Amri za Mwenyezi Mungu ni nyingi sana, yani ametoa amri baada ya hii na hii na hii. Amri za Mungu ni nyingi sana, lakini Biblia wanasema kuna amri 10 aliyopatiwa Nabii Musa, iko imeandikwa. Yeah.
Na katikati ya Musa na Mohammed kuna tofauti gani?
Katikati ya Musa na Muhammad hakuna tofauti, kwa sababu wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu, isipokuwa ni utume wao. Nabii Musa ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli pia, awatoe wana wa Israeli katika Misri, awapeleke katika ardhi ambayo Mwenyezi Mungu aliamrisha. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumwa kwake, ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Ametumwa kwa ajili ya Kisii, Kikuyu, Jaluo, kila mwanadamu duniani. Maadamu wewe uko duniani, basi huyu ndio ametumwa kwa ajili ya watu wote.
Swali la mwisho.
Na ngoja kwanza, lazima nikuonyeshe. Lazima nikuonyeshe. 21:107 Qur'an. Iko hapa 21:107 Qur'an. Angalia. Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao akina Musa, akina Ibrahimu, wote waliotangulia, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. So sio maneno yangu, ni kurivaa na kurifaa kwa vitabu. Mimi nimesoma, ndio kitabu kinasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Na katika kabineti yake alikuwa na mtu mweusi akiitwa Bilal. Maswahaba, yani wale katika disciples yake kulikuwa mtu mweusi ambao ndiye alikuwa ndio muadhin wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu mweusi ambaye ametoka hapa, hata labda alikuwa ametoka Kenya, kwa sababu Abasha ilikuwa ni hii yote Ethiopia imeshikana hivyo, hakukuwa hii mipaka imekuja kuwekwa na hawa wazungu. Alikuwa ametoka tu hapa, Bilal bin Rabah ametoka hapa Afrika.
Swali la mwisho.
Naam,
Mbona sasa mmechagua Mtume Mohammed kama mpatanishi wenu na Mungu na kuacha Musa?
asanti. Sisi hakuna mahali tumesema Mtume Muhammad ndio mpatanishi kati ya sisi na Mungu, hapana.
Hilo labda umepata vibaya. Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ameleta ujumbe wa Mwenyezi Mungu, na sisi tuko katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye ataombea watu sifa siku ya Kiyama. Lakini kazi yake aliyopatiwa na Mwenyezi Mungu ni kufikisha ujumbe 33 40 Qur'an. Yeye ni mtume na mwisho wa manabii. Yeye sio nini ati hiyo unataka kuleta ati lazima upitie kwake ama ni kumwamini, lazima uamini manabii wote. Sikiza desturi yetu Waislamu kabla sija kujibu hapo. Qur'ani mbili, hatujaacha Musa. We Musa tutamwachaje na ni Muislamu ndugu yetu bana? Musa tunamwamini tena 100%. Acha nikuonyeshe. Tuwezi muacha Musa bana. Musa Muislamu ndugu yetu. Musa ni Muislamu ndugu yetu. Musa alikuwa Muislamu 100%. Angalia inasema hivi Qur'ani. Ni 2 2 2 136. Musa Muislamu, hakuna mtu yeyote duniani anaweza kataza, anaweza kanusha hiyo. Musa ni Muislamu na vitendo vyake naweza kuonyesha. Angalia hapa. Semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu. Kwanza imani yetu ya kwanza ni kuamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa, maana yake tumeamini hii Qur'ani na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu. Tunaamini Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu ni Muislamu ndugu yetu, na Ismaili, Ismaili ni Muislamu ndugu yetu, na Isaka, Isaka ni Muislamu ndugu yetu, tunamwamini, na Yakubu na kizazi chake Yakubu, na waliopewa Musa. Unaona Musa hatujamwacha, ndio hii hapa, na yaliyopewa Musa na Isa ambao ni Yesu, na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina ya yeyote katika hao. Angalia, hii ni neno nini?
Hao
Hii wote tunafanyaje?
wote tunawaamini.
Bas sisi tunaamini manabii wote, hatubagui. Musa tunamwamini, Ibrahimu tunamwamini, hakuna nabii tunayebagua, kwa sababu inasema wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake. Maana yake tunanyenyekea kwake Mwenyezi Mungu. Ndio unasikia Uislamu ni total submit to the will of your creator. Mungu akisema fanya hivi ndio tunafuata. Anipata vizuri. So Musa hatujamwacha, tunamwamini Musa 100%. Na hakuna mtu anayemwamini Musa isipokuwa Muislamu. Hakuna mtu anayemwamini Yesu isipokuwa Muislamu.
Mwalimu, kama umemaliza hapo, niko na swali.
Unanipata? Swali utakuja kuwa mpole na malizana na unakuja kwa huyu nakuja kwako. Wewe umeshajitangaza. Ndio hiyo tunaamini Musa. Musa hatujamwacha, tunamwamini vizuri. Kwa sababu huyu Musa habari zake sikiza, habari za Musa. Qur'ani. Tunamwamini vizuri 10. Suratu Yunus 10. 10:84. Hebu sikiza huyu Musa kuna mambo aliyoyafanya ambayo 84. Angalia hapa. Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, maanake enyi watu wangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli. Unaona, Musa anaambia watu wake wawe Waislamu kweli. Ukiteremka chini, wakasema tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Mola, ewe Mola, oe Mola wetu, usitufanye wenye kutiwa misukosuko na hao watu madhalimu. Na inaendelea, na utuokoe kwa rehema yako na hao watu makafiri. Na tukampelekea wahi Musa na ndugu yake kwa watengenezeni manyumba watu wenu katika miji na zifanyeni nyumba zenu ndiyo nini?
Msikiti.
Basi. So Musa aliambiwa atengeneze misikiti. Musa aliambiwa atengeneze majumba ambayo ni misikiti, watu wawe wanafanya ibada hapo. Anipata vizuri eh?
Sawa sawa, acha wengine waulize.
Haya, kuja brother.
Sawa.
Na usiende mbali kwa sababu hata sisi tuna maswali mbili tatu baadaye. Haya, kaka wanakuita nani?
Naitwa Jones.
Asante, mimi wananiita Salim kwa bahati nzuri. Aha.
Sasa okay, mimi niko na swali na ningependa kukurudisha nyuma kidogo.
Angalia giza isiingie. Aha. Naam. Asante, rudisha.
Vile nimefika katika mkutano nimesikia ukisema Mungu naye mwabudu si Mungu ninaye mwabudu.
Kabisa 100%. Lakini Mungu aliyekuumba ndio Mungu ameniumba, na Mungu aliyeumba kila kitu. Lakini wewe hauabudu ule Mungu wa kweli.
Umesema siabudu Mungu wa kweli.
Yeah.
Katika Korani, naomba hicho kifungu chenye nimesoma kwamba Mungu naye mwabudu ni tofauti na Mungu tunaye mwabudu, ukisome katika Biblia na usisome katika Korani.
Naam. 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 Hicho
Naomba usome hiyo verse.
goja. Hii ni Qur'ani.
Unaona au kidogo, mimi naamini kwamba Biblia imeandikwa in symbolic terms.
Unaona, vile utakavyoielewa si vile nitakavyoielewa. Sababu mimi katika uumbaji nikisoma katika Genesis vile Mungu alianza uumbaji, mimi najua Mungu naye mwabudu ni yule unayemwabudu. So naomba hiyo basi
Asante. Ndo nataka hiyo verse haiko kwa Biblia. Ngoja kidogo. Mimi nataka tu uniambie katika Biblia ule Mungu ambaye unayemwabudu anaitwa nani?
Mungu naye mwabudu.
Anaitwa nani?
Mimi kulingana vile naposoma Biblia, naamini kwamba Mungu alituma Kristo akakuja kutufia.
Sikiza, mimi nauliza, sijauliza mambo ya Kristo. Wewe umekuja hapa ukasema Mungu unayemwabudu ndio nayeabudu. Mimi nikakwambia hapana. Nikakwambia Mungu aliyeumba kila kitu ni mmoja. Sasa Mungu wangu ako na jina 17:110 Qur'an. Alafu wewe uniambie huu Mungu ambaye wewe unamwabudu jina lake anaitwa nani? 17:110. Angalia. Kwa sababu Mungu, neno Mungu ndio unaona kuna Mungu Jehovah Wanyonyi. Neno Mungu ni sifa. Ni vyenye unaona dereva ni sifa, lakini Mungu ana jina lake halisi. Sikiza 17:110 sisi katika Qur'ani Mungu wetu anaitwaje? Alafu na wewe unipatie wako jina yake. Angalia hapa eh. Angalia hapa. Sisi tunaambiwa hivi. Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Unaona? So Mungu wetu tumeambiwa anaitwa jina lake ni Allah, sio Muhammad wala Yesu kama Musa. Unaona? So Mungu wetu ana specific jina lake ambao halina binadamu mwingine.
Okay.
Anaitwa Allah. Sasa ngoja twende tu pole pole. Sasa ili wewe na mimi nielewe, tunaabudu Mungu mmoja venye umesema, kwa sababu Qur'ani inatueleza Mungu aliyekuumba na Mungu aliyeniumba ni mmoja. Na nitakuonyesha vizuri, Mungu wako na Mungu wangu ni mmoja, lakini hauabudu huyo Mungu wa kweli, kwa sababu njia ya kuabudu Mungu ni moja, sio mbili. Ni moja ya kupeleka uso chini. Kama hupeleki uso chini, hauabudu Mungu wa kweli, kwa sababu ndio njia alipatia Musa, alipatia Ibrahimu, alipatia manabii wote. Sasa kama utakuwa na design nyingine ya kuabudu Mungu isipokuwa hiyo, itakuwa hauabudu ule Mungu wa kweli. 46 29 46 Qur'an, Sura Ankabut. Hebu angalia hapa.
Okay.
Ngoja kidogo, wewe nitakupa muda wako wala usiwe na wasiwasi. Angalia, wala tunaambiwa sisi Waislamu, bismillahir rahmanir rahim, wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri. Tumekatazwa mambo ya kubishana, unaona eh?
Hatujabishana.
Ndio nakuwa na kusomea aya, ngoja kwa mpole. Wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Nasemeni tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni Mungu mmoja, nasi ni wenye kunyenyekea kwake. Maanake Mwenyezi Mungu ni mmoja, we hauna Mungu mwingine tofauti, ni ule mmoja aliyekuumba ndio mmoja, lakini haumwabudu huyo Mungu kwa sababu njia yake ya kuabudu ni moja. That's why tunakuita ukuje uabudu Mungu wa kweli. Sasa ibada zake, namna alivyofundisha, kwa sababu Mungu hawezi fundisha njia mbili za kumwabudu. Wewe akufundisha ukiabudu huo unakaa chini kwa kiti, na mimi anifundishe nikiwa naabudu lazima nipeleke uso chini, itakuwa huyo sio Mungu mmoja. Mungu mmoja njia yake ni moja. Vyenye serikali haiwezi kuambia ikisema kama ni biashara ndogo watu watalipa taksi 500, haiwezi wewe mtu wa biashara ndogo tena ikwambie ulipe milioni 50. Hapana, sheria inakuwa ni ile ile, inakata kote kote. Sasa wewe Mungu wako anaitwaje kwanza?
Okay, kidogo tu kwanza before tuende hapo. Najua nataka tuelewe sisi wote, unaona?
Naam.
Ni kumaanisha aliyeandika Quran na aliyeandika Biblia hao ni watu wawili tofauti.
Kabisa, watu wawili tofauti.
Sasa
Kwa sababu ngoja kwanza, watu wawili tofauti. Aliyeandika Qur'ani kwanza tunaambiwa ni nani? Sikiliza habari 80:11 Qur'ani. Watu wawili tofauti. 80:11 Qur'ani. Kwa hapa 80:11 ndio hii 80:11. Angalia inasema basi tuanze 11. Sivyo, hakika Qur'ani hii ambayo unauliza habari yake, hii Qur'ani ni nasaha. Kwanza hii ni nasaha, tena ni mawaidha. Ndio unaona tunakupa mawaidha hapa. Basi kila apendaye atawaidhika. Ukitaka utapata mawaidha, asiyetaka basi muachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa. So hii Qur'ani imetoka katika kurasa ambazo zimeheshimiwa. Sikiza vizuri, angalia hapa, zilizotukuzwa, zilizotakazwa, angalia vizuri, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Nasikia vizuri eh? Nasikia vizuri eh? Ngoja, unaenda pole pole. Unajua ukiuliza swali mimi na kujibu kulingana na vitabu.
naelewa.
So hii Qur'ani Hii Qur'ani tunaambiwa iko mikononi mwa malaika ambao ni waandishi wa Mwenyezi Mungu. Malaika wanaamrishwa na Mungu, wanaandika. Kisha malaika anaamrishwa na Mwenyezi Mungu, anatoa hii maneno anayalete katika kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya ufunuo, revelation. Nanipata vizuri eh? Hapo nje tunyamaze. Kama uko na swali usidivert watu wengine. Unanipata? So hii Qur'ani tumeona waandishi ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Tena imemalizia, angalia, watukufu wacha Mungu. Hawa malaika, kwa sababu malaika hawaasi. Unanipata vizuri? Haya. Nikakwambia hii haijaandikwa, sio the same, ni tofauti. Wacha nikuonyeshe Biblia nayo. Waandishi wameandikwa. Mbona ufiche na kitu iko? Luka 1:1. Ndio hawa waandishi wameandikwa tu, hakuna kitu imeficha. Biblia nayo inasema hivi, Injili kama alivyoandika Luka mtakatifu. Hii ni ya Luka 1:1, sikiza, alafu nikuonyeshe huu Luka ni nani. Haya, angalia. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yaliyotukia, yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia.
Yaliyotimizwa
Luka anasema walipatiwa hadithi, sio mimi nimesema, ndio hii, sio mimi, ndio nakuonyesha ufuatilie. Na kama uko na Biblia yako utasoma hata nyumbani. Luka 1:1. Kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. 3, anasema nimeona vema mimi nami kwa kuwa nimefanyaje?
nimejitafutia.
Anasema I have done my own research. Ukisikia mtu amesema nimejitafutia, maana yake amefanya research yake. Kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tokea mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu. So naye Luka anasema amefanya research zake akaona ni vizuri aandike. Sio mimi nimesema, ni Biblia. Ingekuwa ni. Sasa huyu Luka ni nani haswa? Huyu Luka, nipatie mplimanto hapo ambao ni ya Roman Catholic. Sio lazima uiamini, ni uone tu wanasema Luka ni nani. Hii ni Biblia iko na vitabu 78. Hii iko na vitabu 66. Hii ni ya wa Roman Catholic, inaitwa Imprimatur. Na ndio unaona ni nzito. Inaitwa Imprimatur. Ukienda pale town kwa Roman Catholic, unajua ile nini yao pale, uliza Biblia Roman Catholic Imprimatur, atakuuzia tena nadhani 4,000 hivi, ama hata hawa watu wanauza vitabu, waulize ile Biblia ya Roman Catholic watakuuzia, inaitwa Imprimatur. Ukiwauliza ambayo iko na vitabu 72, 78 watakuuzia. Because hii ingine kuna vitabu haina ambayo hii iko nayo. Sikiza nao wanakuambia Luka ni nani haswa, manake hawa nao wanaweka historia ya kila mtu. Hii ni Luka hiyo 1:1 ndio hii tumesoma, ndio hii tumesoma, hii ndio tumesoma. 1:1. Goja. Hapa ni Injili utangulizi, sawa? Hii ndio nikakwambia ni ya Roman Catholic. Sikiza nao wanasema Luka ni nani? Wanasema kadiri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya tatu imeandikwa na Luka aliyezaliwa Antiokia akawa daktari. Wanakuambia Luka alikuwa ni daktari. Alikuwa mpagani, si Myahudi kama walivyokuwa akina Mathayo na Marko. Nasikia? So hawa Katoliki wanakuambia huyu Luka ambao ndio mwandishi wa Injili ya tatu, yeye alikuwa ni mpagani. Hajawahi convert akaingia katika Christianity. Amebaki kule kule. Unaona? So ndio amekuandikia Injili ya tatu. So mtu ambaye mpagani, mtu hana dini, hawezi kukuandikia maneno ya Mungu yakawa sahihi. So it's upon to you to choose. Na nyinyi ndio unatakana muwe wasomi. Sio unakaa na kitabu moja ambao umezaliwa nao ndio hiyo. Chukua hata Qur'ani, nenda kaa nayo nyumbani, soma. We ukiona hapa ndio njia iko, fuata, kwa sababu sisi hatulazimishi mtu. We don't force anyone. Lakini tunakuhusia usome, akili ifunguke. Ndio hiyo. Nipe hiyo nyingine Biblia. Ndio hiyo. Aha.
Ile swali langu mimi naona bado hapo sijaridhika.
Swali yako kabisa bado tujamaliza, kwa sababu mimi nimekuambia Mungu.
Kwa sababu okay, kwa sababu unaposema Mungu naye muabudu ni tofauti na Mungu naye muabudu ni tofauti, ni kumaanisha hamstahili kukufa basi.
Kila mtu anakufa. Kwani ukiabudu Mungu wa kweli ukufi? Hata Yesu, hata Musa aliabudu Mungu wa kweli na akafa. Ibrahimu aliabudu Mungu wa kweli na akafa. Kufa ni haki. Kufa ni katika process ya binadamu. Vyenye unatoka kwa tumbo Unazaliwa, unaishi kidogo, unakufa na utakuja kufufuliwa. Kila hilo ni process ya wanadamu wote, wazuri wabaya, wanakufa.
Ni sawa. Ni sawa.
Yeah.
Okay, swali lingine la mwisho.
Kabla hujaenda swali ya mwisho, kabla hujaenda swali ya mwisho, nakwambia Mungu wangu napoambiwa lazima nimsujudie.
Swali la mwisho.
Na Yesu naye anasema Mungu wake lazima asujudiwe, lazima usujudu. Sasa wako sijui lazima unaabudu namna gani? Sikiza Yesu anasemaje kuhusiana Mungu wake. Anasema Mungu wake ukimwabudu lazima usujudu. 4:10 kitabu cha Mathayo, angalia hapa. 4:10. Yesu anasemaje? Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
Bwana.
Yesu anasema lazima usujudie Mungu, upeleke uso wako chini mpaka uguze chini, ndio umwabudu Mungu peke yake. Tena Yesu amesema Mungu peke yake, sio uabudu Mungu watatu ndani ya mmoja. Yesu anasema peke yake. Ukisikia peke yake hakuna mwingine, na hiyo ndio mimi naabudu Mungu peke yake.
Okay, ni sawa.
Sasa wewe unaabudu aje kwanza?
Mimi naabudu vile najua.
Aje na imeandikwa wapi? Ili tujue na wewe unaabudu ule Mungu wa kweli.
Unaona?
Mimi nimekuonyesha yangu, lazima nipeleke uso chini. Qur'ani imesema na Biblia imesema. Tena Biblia inasemaje hapa mwisho? Ufunuo wa Yohana, angalia hapa. Imesema ukiabudu, kama wewe unaamini hii Biblia ufanye nini? Angalia hapa. Sio mimi nimeandika. 22, angalia hapa kitabu cha 8. Wacha tuanze 8 ndio tuende 9. 8 inasema, nami Yohana ndimi niliyoyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyaona na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika. Alikuwa anataka kusujudia malaika. Malaika anasemaje? Yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia usifanye hivi, usije ukasujudia malaika. Ufanye nini? Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikayo maneno ya unabii wa kitabu hiki, msujudie Mungu.
Mungu.
Lazima umsujudie Mungu, upeleke hii kipaji cha uso mpaka chini, umsujudie Mungu. Ndio Biblia inasema umsujudie Mungu. Sasa wewe kwa sababu haufanyi hii kitendo, wewe unaabudu vipi? Na ulifunzwa na nani?
Kwa hivyo ni kumaanisha nisiposujudu simwabudu Mungu.
Hauabudu Mungu kabisa. There is no other shortcut, hakuna shortcut ingine. Hiyo ndio njia peke yake. Na sio Yesu tu. Hebu angalia Musa pia. Musa pia alifanya hivyo hivyo. Hiyo ndio njia peke yake. Angalia Kutoka 34:8. Angalia hapa uone Musa pia alifanya hiyo hiyo kitendo ya kusujudu. 8 ndio hii. 8 8 8. Musa akafanya karaka. Karaka ni kwa Kiebrania, kwa Kiarabu ndio tunaita rukuu. Unakaa hivi ndio tunaitanga rukuu. Musa akafanya karaka 8. Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Inamisha kichwa.
Kumbe hata Musa akainamisha kichwa chake, hii ndio kichwa chake, hata nchi. Ukisikia hata kwa Kiswahili, hata nchi ndio hii, mpaka kwa nchi akasujudu. So hata Musa akiabudu Mungu wake alikuwa akisujudu. Wana wa Israeli nao walikuwa wakifanyaje? Hiyo ndio njia ya kuabudu Mungu, hakuna njia nyingine. Nakuja, ngoja nimalize, aseme ameridhika. Bwana mnataka naye asinini? Oh, umekubali eh?
Nimeridhika, nimeridhika.
Tulia kwa umeridhika eh? So nikisikuongeze ingine.
Swali la mwisho, swali la mwisho.
Alete ya mwisho, alete ya mwisho.
Okay, swali la mwisho nauliza.
Kumbe msakubali hiyo ya mwisho sasa.
Nimeridhika hapo. Swali la mwisho.
Asante. Aha.
Yale maji mnayotumia maybe kunawa miguu, ukienda haja ndogo ama haja kubwa, mnaenda na maji, ina symbolize nini katika dini ya Kiislamu?
Naam. Naam. Ya, kuenda kwa choo na maji ina symbolize kama hivi. Kwenda choo na maji kwanza ni amri ya Mungu
Imeandikwa kwa Biblia.
kwa Qur'an. Takuja kwa Biblia pia.
Okay.
Kwa Qur'an tumeandikwa kwenda na maji na kwenda kwa choo na maji. Lakini kwenda na choo na maji, kwenda kwa choo na maji ni usafi kwa njia nyingine. Kama upendi usafi ndio utaenda na karatasi.
Kwa hivyo
Kihivi, tulia kwanza, tulia nimalize. Umeniuliza nataka nimalize.
okay.
Hebu kuja hapa huyu kijana huyu. Kuja hapa kijana. Dakika moja tu. Unajua hata Yesu alikuwa akifunza watu na mifano. Huyu akiwa ni kijana yangu, niko naye nyumbani, akajiendea haja. Akaenda haja. Nikachukua maji safi, nikamuosha vizuri na maji safi, alafu nikamvalisha nguo. Vizuri, nimemuosha na maji safi. Akakaa pale. Na mimi babake nikasikia haja, nikaenda nikatumia karatasi.
Nikakaa pale pia. Wewe rafiki yangu ukaingia nyumbani kwa nyumba yangu ukaniuliza, baba fulani, mbona hapa nasikia kunanuka harufu? Nitaangalia huyu mtoto nimemuosha na maji safi ama mimi baba niliyejipanguza?
Baba aliyejipanguza na maji.
Oh, so hata nyinyi mnajua karatasi haimalizi uchafu, lakini unatumia karatasi. Huwezi kumaliza uchafu kwa sababu mwili wa binadamu umeumbwa hivi. Umeumbwa hivi, angalia. Wewe kuwa mpole. Mwili wa binadamu imeumbwa hivi, angalia hivi. Hivi unaona hii mkono eh? Ndio mwili wa binadamu iko. Si unajua iko na utu tu nini? Utu tu nini kidogo eh? Sasa ukitumia karatasi unapanguza. Na ndio unaona ukitumia karatasi, angalia nguo yako ya ndani. Lazima utaona imebaki na uchafu pale. Nguo ya ndani wewe enda ufanye wewe mwenyewe uangalie. Unashindwa, mimi ni mtu mzima, mbona nguo yangu iko na uchafu hapa katikati? Hii ni vitu hata mimi nimezaliwa katika Ukristo nilikuwa nafanya hivyo na naona nguo yangu inabaki na uchafu na unajipanguza vizuri. Kwa sababu karatasi haimalizi ile uchafu, kwa sababu kuna uchafu ndogo ndogo zinabaki. Na nipata vizuri eh? Ikibaki kwa sababu alafu ile uchafu imebaki alafu una sweat. Sasa ikichanganya na hiyo ndio balaa. So ukitumia maji ni usafi. Unaondoa kila kitu na maji, kwa sababu maji ndio usafi. Maji ni usafi. Unapata vizuri? Qur'ani 5:6. Acha nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe tu ni usafi. Na kama wewe upendi usafi, basi hakuna shida. Kama wewe hutaki usafi, sawa. Na ndio unaona hata ukienda nyumbani huwezi ambia bibi yako ati nipatie maji, nipatie karatasi nijipanguze tishu niende nikalale. Lazima uitishe maji ndio itoe mpaka jasho kila kitu. Maji ni usafi. Sasa kama wewe upendi maji, sawa. Sasa sikiza Qur'ani inatuambiaje hapa. Kuwa mpole. Utapanguza na tawel ama kitu kingine unataka. Haya, angalia hapa. Angalia hapa. Ndio unaona hata ukienda kuoga ukienda kuoga uso hauwezi panguza na tishu, lazima maji, kwa sababu maji ni usafi. Lakini mtu ambaye hapendi usafi, sawa, hailazimishi, weka tu na hali yako basi. Haya, maji ni usafi. Ukitumia maji ndio unapata usafi. Angalia hapa inasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Na mkiwa na janaba, janaba hiyo nyinyi hamjui janaba ni wakati umelala na mke wako, kuna ile jasho inatoka inaitwa janaba, lazima uoge na kuna design yake ya kuoga. Basi ogeni. Na mkiwa wagonjwa au mmo safarini na mmoja wenu ametoka chooni, kumbe ukitoka chooni lazima upate maji. Unanipata vizuri? Sasa kama hukupata maji ndio unapatiwa option ya pili vyenye unafanya, alafu ndio ukipata mahali kuna maji unajisafisha. So kama uko na tishu unaweza tumia, ukifika mahali kuna maji lazima utumie maji, kwa sababu maji ndio inaondoa ile uchafu yote. Alafu wanaume ukienda haja haufai kwenda haja ukiwa umesimama, haja ndogo, kwa sababu haja ndogo haitoki yote, unaiforce. Unanipata vizuri eh?
Anakupata.
Inafaa uchuchumae. Kwa nini? Ukiona ukienda haja ukiwa umesimama, ukirudisha ile nini yako, ukiendelea, ukienda jioni unaona pale mbele kuna maji maji.
Unatingiza bana.
Hata ukitingiza yote haiwezi isha. Haiwezi isha. Kwa sababu gani? Hizi nini hizi hapa, namna ulivyoumbwa haujaipatia space ya kulilizi ile haja yote itoke. So imebaki ndani kidogo, inaenda ikitoka polepole. Ndio ukiona nguo yako pale mbele iko na matone matone. Unaona eh? Unafaa unachuchumaa, unawacha uchafu yote itoke, kwa sababu ile ni wastage. Metabolism ndio inatoka, ile ya mwili ndio inatoka hiyo sasa.
Huyu ni mwanaume na mwanamke anafaa kufanya nini?
Unapata vizuri? Mwanaume hata mwanamke anafaa kwanza hivyo, si unajua namna walivyoumbwa, lazima uchuchumae. Hata choo kubwa ndio unaona hata madaktari wanakuambia ile choo ya kukalia sio nzuri sana, wanataka ile ingine. Daktari mwenyewe atakwambia, kwa sababu hii ingine ya kukalia utabakisha bado haja iko haijatoka yote, lakini ile ingine unachuchumaa vizuri, haja yote inatoka. Hii hata daktari atakuexplainia. So Qur'an inatuambia tutumie maji. Nayo Biblia kuna mambo hapa imezungumza 9:10 Waibrania. Hebu angalia hapa. Ndio tuende kwa swali nyingine. Hapa maji kama mnahitaji ni usafi, na maji yako tu, mbona utumie mikaratasi? Alafu saa hii serikali wakiamka wapige marufuku makaratasi, utatumia ni? We niambie serikali gani itaamka siku moja ipige marufuku maji? We tafuta, hakuna serikali inaweza piga marufuku maji. Maji utapiga watu wanakufa. Lakini karatasi watapiga marufuku. Juzi wamepiga ile ya nylon marufuku. Hata ingine wanaona iko na uchafu watasema piga marufuku. Uone hakuna tissue utafanyaje?
Na miti hakuna ya kukata ile matawi, utafanyaje? Hali itakuwa ngumu. Sisi maji hakuna mtu anatukataza maji, kwa sababu ukikataza maji watu wanakufa. Maji lazima ipatikane. Unaona eh? Haya 9:10 Waibrania. Hatu anasema mattress. Mattress utamaliza? Yaani wewe utakuwa ukikata mattress una mattress itaisha bana. Maji ndio kitu Mungu amekupatia. 9:10 Waibrania. Angalia. Inasema hivi, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili.
Kwa kuwa
Hii sio mambo ya kiroho, hii ni ya mwili. Hii ni sheria ya jinsi ya mwili. Vyakula na vinywaji. Mwili inataka chakula na inapata kinywaji. Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Angalia, ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji na kutawadha. Unajua nini maana ya kutawadha?
sijui.
Hujui eh? Nyuma ya Biblia. Kutawadha utaipata hapa. Tawadha T. Hii ni maneno magumu. Angalia, tawadha, nawa, oga mbele ya kusali. Maana yake kutawadha ni kunawa au kuoga. Kunawa unanawa na maji. Ndio maana ya kutawadha. Angalia Biblia inasema ni sheria jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine, angalia kwingine na kwingine, kwa sababu Biblia inatumianga mafumbo sehemu zingine. Imesema kutawadha, maana yake tuweke ni kunawa. Kutawadha tumeona ni kunawa, na kunawa kwingine na kwingine. Si unajua kuna Githurai na Ruben.
Yeah.
So wanakuambia lazima unawe Githurai na Ruben.
Na Ruben.
Na watu wakikuona tena inaendelea ikisema zilizoamulizwa hata wakati wa matengenezo mapya. Maanake hata saa hii inakubalika. Lazima uwe ukienda haja unatumia maji, unanawa kwingine na kwingine. Kuna Githurai na kuna Jenga, tumie Jenga.
Njenga.
Kuna Githurai na Jenga. So lazima uwe una, na Biblia inakubali kabisa. So ukionekana umebeba maji ukienda kwa choo, watu watadhani wewe ni Muislamu. So inafunza nawe ufate usafi vivi. Lakini ni kutaka kwako, kama unataka usafi, kama utaki sawa.
Nimeshukuru.
Mbona waja ndio uende. Mbona basi usiwe Muislamu? Nini kinachokuzuia kuwa Muislamu?
Ngoja mimi nibaki kuwa pale nilipo katika dini yangu ya Kikristo.
Wapi hapo? Asante. Mimi na mimi sina wasiwasi. Je, kuna mahali popote katika Biblia imeandikwa kuna dini ya Kikristo?
Mimi naamini hivyo.
Kuamini hakuna shida, unaweza amini chochote, lakini je, kuna ushahidi imeandikwa kuna dini ya Kikristo kwa Biblia nzima?
Ngoja nifanye research, nitakwambia next Sunday.
Asante, haya, fanya research. Dada, uko na swali? Hauna swali. Jatelo amefika. Sijui wingu ndio hivyo. Jatelo kwanza wanakuita nani? Mimi ni tu nakuita Jatelo. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Morris Odhiambo, na wewe?
Morris Odhiambo. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike.
Asante sana. Swali langu ni hili.
Wingu ndio hivyo.
Je, wewe mara kwa mara nasikia ukipinga sana maneno ya kutoa sadaka. Katika Biblia kuna mahali Mungu anasema msitoe sadaka?
Mimi ukiona mtu anapinga kutoa sadaka, kwanza labda hayo wazimu. Mimi sijaipinga kutoa sadaka na sitawahi simama kupinga kutoa sadaka. Mimi ninachopinga ni sadaka kupatiwa mtu mmoja ambaye ni mchungaji. Sadaka lazima utoe, lakini anayefaa kupewa sadaka ni masikini. Hiyo ndio mimi natetea, ambao Mungu ameamrisha. Lakini chenye mimi napinga ni watu kufanya maneno ya Mungu kuwa ni biashara. Anaweka kanisa, anakuambia lazima umpe sadaka. Hakuna mahali Biblia imesema upatie mchungaji sadaka. Hakuna. Lazima utoe sadaka, lazima. Hakuna kitu inaitwa fungu la kumi. Na kama iko nionyeshe kwa Biblia. Inaitwa zaka na inatolewa mwaka mara moja, na hata hiyo zaka inapatiwa masikini, haipewi tajiri. Lete Qur'an. Wewe ati nipinge kutoa sadaka? Wewe. Mungu kwanza anasema watu watoe sadaka bana. Sasa mimi nitapinga namna gani? Angalia. Wewe, ukiona mtu anapinga kutoa sadaka labda wazimu. Lakini sasa nani ana haki ya kula hiyo sadaka? Hapo ndio kibarua sasa.
Hapo unatuonyesha matumishi ya sadaka, lakini mahala pa kupeleka, specific place ni wapi?
Nani sasa kupeleka nitakuonyesha.
Yeah.
Kabisa, angalia hapa. Kutoa sadaka lazima bana. Angalia hapa bana. Inasema ni Qur'ani. Aha. Acha niende tu kwa point. 9:60.
Angalia hapa. Sadaka lazima utoe bana. Utakataa kutoa sadaka utalaaniwa. Mungu atakupiga tena kipigo kubwa sana. Angalia hapa Jatelo, labda wewe hujaiona. Ndio hii. Tena imeanza sadaka. Sadaka hupewa watu hawa, tena wametajwa wale watu ambao wana haki ya kula sadaka, mafakiri na masikini. Basi hao ndio wana haki ya kula sadaka. So sadaka wakati unatoa haupatii yule yako juu yako. Sadaka masharti yake unapatia yule yako chini yako. Chini yako vipi? Ule ambayo ni maskini. Sasa wewe kama uko na gari 10, wewe unatoa sadaka kwa ule mtu ambaye hana hata baiskeli, ndio asaidike atoke katika umaskini. Na fukara ni ule mtu hana chochote. So wewe hauwezi, unaishi hapa kijiji, ati unatoa sadaka unapelekea mtu anaishi Lavington ambaye anatembea na Mercedes na anatembea na V8. Wewe itakuwa kakili ifanyi kazi, kwa sababu yeye ndiye anafaa kukupatia, kwa sababu inasema sadaka hupewa watu hawa mafakiri na masikini.
Asante mwalimu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema leteni zaka katika ghala langu, ni ghala gani tutapeleka?
Gara ni store.
Ye, iko wapi?
Ni mavuno. Hiyo store mnaweza mkajenga labda kwa compound ya kanisa, mnaweza jenga kwa compound yoyote, lakini wale wanaofaa kula sasa sio mchungaji. Mchungaji ana uwezo wa kwenda kununua unga, ni wale masikini ambao hawana uwezo ndio wanafaa kuja kula. Masikini ndio ana haki ya kula sadaka. Hiyo ndio msimamo wa vitabu vyote, kwa sababu yeye ndio ako na njaa, lakini sio tajiri. Ati wewe unachukua 1000 unaenda kupatia governor, ati unampatia sadaka. Wewe kichwa yako inafanya kazi?
Hapana, gavana hafanyi kazi ya Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Sasa wapi inasema ukifanya kazi ya Mwenyezi Mungu upewe sadaka? Wapi imeandikwa hiyo mchungaji akule sadaka? Wapi?
Wacha nikuulize swali. Je, ningeomba msomaji atusomee katika kitabu cha Marko 12:41 na kuendelea.
12:41. Lete nakusomea hapa. Mimi naona wewe Jatelo unatetea matajiri. Kama mmoja nimeona ako na akaunti 15. Yaani mtu ako na akaunti 15, wewe hauna hata akaunti moja alafu unampelekea sadaka. Wewe kichwa yako inafanya kazi? Si ufungue kwanza akaunti moja yako wewe na wewe uweke kakitu. Kwani akili yako wewe kwani hauna future hata wewe? Yaani wewe unapelekea mtu ako na akaunti 15 zimejaa ngi mpaka serikali wanastuka na unapeleka bado huko.
Hiyo ni utumishi mbaya wa mamlaka.
Wewe goja wachana hiyo.
Haya, endelea hapo.
Umesema ngapi ngapi? Ngapi ngapi? Ngapi ngapi? Marko ngapi?
12:41 na kuendelea.
12:41. 12:40 ndio hii.
41.
Naye akaketi kuielekea sanduku la hazina. Akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini akatia senti 2, kisha kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina.
Tosha gari, wachia hapo.
Asante.
Hapo Yesu Kristo anafundisha ya kwamba hata maskini anaweza toa sadaka. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli mimi sijasema maskini asitoe. Angalia, tulia tulia. Maskini kama ana uwezo wa shilingi, ndio nikasema kama wewe unaishi hapa kijiji, sisi wote maskini, una uwezo wa kutoa 200, usiende kupatia tajiri, tafuta ule maskini ambaye hana, analala njaa, njoo mpatie naye apate kitu ya kununulia watoto wake. Na wewe maskini Mungu atakubariki. Lakini kama uko na uwezo, lakini sio kulazimishwa. Kama uko na uwezo wa kutoa, hata ukiwa maskini na uko na hiyo, una uwezo, uko na ngiri moja na umefanya mambo yako, umeona imebaki, unasema acha hii 100 nitoe sadaka. Hiyo 100 patia maskini, usiende kupatia tajiri. Na hapa hakuna mahali imesema ati ilipatiwa tajiri ama mchungaji akakula, hakuna.
Lakini aliitoa wapi?
Mimi nazui ametoa katika hazina.
Aliitoa wapi?
Hazina
Ya wapi?
Jatelo anatetea, lakini ndio hivyo, acha turudie vizuri.
Watu lazima watoe sadaka.
Lazima watu watoe sadaka, lakini usipatie mchungaji mtu ana uwezo. Hiyo mimi ndio napinga. Usije ukapatia tajiri. Hata katika Uislamu tunatoa sadaka, lakini huwezi kupatia tajiri. Ati mimi nitoe sadaka uende ukapelekee kama Minister of Defense ni Muislamu mpatie 1000. Hapana. Wao wale wana uwezo wanasaidia wale hawana. Si ati tajiri ndio asaidiwe. Tajiri tayari amepata bana. Wewe unataka tusaidie bado matajiri bana?
Hapana.
Kwani maskini anatoka wapi? Hai, umesema ngapi?
12:41. Ndio hii nasema, naye akaketi katika kuelekea sanduku la hazina. Ni sanduku la hazina.
Alikuwa wapi hapa?
Ijasema alikuwa wapi? Alikuwa kwa sinagogi, yaani alikuwa kwa msikiti ya
Maana yake katika sinagogi kuna sanduku la,
hazina. Liko kabisa. Hata ukienda kwa msikiti tuna sanduku tunaweka pale. Ile sanduku unakuja kama uko na uwezo wako wa shilingi 100 unaweka pale. Haikuliwi na imamu. Sikiza.
hakuna shida yoyote hapo, hakuna shida yoyote.
Ikifunguliwa kunakuwa kuna labda mama amekosa kulipa nyumba, ameshindwa, anakuja pale, tulia, anakuja pale anasema mimi niko na shida sijaweza kulipa nyumba.
Yes, hakuna shida yoyote.
Ni pesa ngapi? Anasema nyumba yangu ni 3,000. Leta kifunguo ya nini ya sanduku, inafunguliwa, hazina inafunguliwa, inaangaliwa imefika 3,000, hata imezidi, inachukuliwa 3,000, anapatiwa, nenda ukalipe nyumba. Masikini. Lakini sio iwekwe mtu aweke peke yake, anunuange V8, anatembea wala hawezi hata kukubeba. Hiyo hakuna. Hiyo ni kutajirisha watu wengine, hiyo ni kukosa akili. Na hakuna mahali Biblia inasema mchungaji aitishe mtu sadaka. Hakuna. Na hakuna mahali inasema kiongozi wa dini ati akule sadaka. Hakuna.
Lakini sadaka na sawa, lakini amri kutoka kwa Mungu watu watoe sadaka.
Sadaka ni ya maskini. Lazima itolewe. Hiyo lazima. Hiyo mimi hiyo kwanza nilitangaza kitambo.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kwanza tukubaliane kwamba ni lazima watu watoe sadaka.
Tena Muislamu anajua sadaka inatibu maradhi. Lazima utoe sadaka, lakini usipatie tajiri. Tafuta maskini, mtu unajua ana shida, patia.
Kumbukumbu la Torati 14:22.
Sadaka lazima itolewe. Ewe.
Kumbukumbu la Torati 14:22.
Sadaka utakosa aje kutoa, lakini kukula sasa. Sije akakula ati tajiri ndio anakula, hapana.
Ile kitu yenye ilifanya waseme namna hivyo ni wewe mtu ambao uko na uwezo kwenda kusimama pale kanisani unasema unataka usaidiwe, na and yet uko na uwezo wewe mwenyewe. Hiyo ndio neno la Mungu linapinga hiyo. Hiyo ni utumishi mbaya utakuwa kwa sababu wewe uko na uwezo, si ndio?
Sio utumishi mbaya. Mimi nasema
Wewe ni tajiri, uko na uwezo, lakini wewe unaenda kwa kile kimetolewa kwa ajili ya kusaidia watu wa Mungu maskini.
wewe umeona maskini yote mchungaji, hawa tunawaona kwa sababu sisi tunawaona hata migari wenyewe tembelea, wengine wanaenda na ndege. Una maskini anaenda na ndege alafu wewe unampelekea 100. Wako hapa Kenya wanaenda na ndege.
Lakini sasa si hao ndio watumishi wa huko?
Sasa hakuna, hiyo ni kutumia vitabu kuwaibia watu.
Aendelea 24:22.
Hiyo ni wizi. Hiyo ni wizi, kuibia watu. Na ndio unaona tunabaki maskini wengi katika hii Kenya kwa sababu kuna wizi mingi sana. Wewe tafuta maskini upatie. Maskini ndio anafaa kupewa sadaka, sio tajiri. Mtu anatembea na V8, wewe hata ukimpatia sadaka uone aibu bana. Mtu anatembea na V8 alafu unampelekea 500 ati 100, uone aibu. Lakini hiyo 100 ukipatia maskini hapa anaweza shukuru kwa sababu atanunua unga na ataenda labda apewe watoto wake wafurahi washibe.
Sikiza shehe, hiyo kitu ngoja kwanza tunaongea na wewe.
Kwani ibada unauziwa? Wacha kuinterfere, wacha nimalizane na huyu.
Unaona hiyo usaidizi yenye unasema kwamba kupatia maskini, hiyo ni hiari yako wewe.
Ni amri ya Mungu. Si nimekusomea kwa Qur'ani. Sadaka hupewa watu hawa masikini na mafukara.
Kwa wale wanatumia huko kanisani ndio hao.
Wagani? Oh, so ni ikichukuliwa sadaka uanga ni nyinyi mnapewa eh?
Okay. Nikuulize,
Goja tuende vizuri. Goja.
tukienda katika kanisa tutapata baadhi ya makanisa mengine iko na children's home,
Nataka utujibu hapa. Sijauliza mambo ya children's home, ni mambo mengine. Hao ni mayatima na mayatima wanafaa kusaidiwa na mtu yoyote.
mpaka kuna wengine wako na nyumba za fukara, sawa sawa.
Mayatima, uwe tajiri uwe maskini, unaunga mbili unapeleka moja kwa mayatima. Hiyo una uwezo. Hiyo inasaidiwa na watu wote. Na nchi zingine hata mayatima wanasaidiwa na serikali. Wewe hii sadaka inaokotwa kanisani, wewe usaipewa?
Bado.
Ndio hiyo unaona mpaka serikali wanafunga maakaunti 15 bana. Imekuwa nyingi. Sababu ni wizi. Tena msichana anaenda anauza shamba lake 7 million. Anaenda kupatiana. My friend.
Hiyo alipata, alifuata pastor ambaye si wa haki, mchungaji wa uongo ndio huyo mtu alifuata.
Wewe. Sasa wapi inasema mchungaji wa kweli akule sadaka? Hiyo that was my question. Wapi inasema mchungaji wa kweli akule sadaka? Iko?
Iko, lakini nitakuletea kesho.
Kesho, asante. Haya ya kesho. Haya nani huyo? Acha tusikie swali ya huyu.
Wacha nikuulize swali la pili.
Goja kwanza tusikie swali ya pili kwako. Wala sikunyang'anye mike, swali ya pili.
Asante.
Hiyo utaniletea kesho.
Wewe
Na ukiniletea mahali mchungaji akule sadaka.
nitakuletea.
Sawa. Haya.
Swali la pili ni hivi.
Naam.
Nyinyi mmesema kati ya Yesu Kristo ya kwamba sisi huwa tunamfuata Yesu Kristo, si ndio? Si ni kweli?
Hakuna Mkristo anafuata Yesu. Wala sijaiona.
Tuambie.
Aha.
Sisi hatufuati Yesu. Haya.
Ngoja. Wakina nani kufuata Yesu?
Haufuati Yesu.
Wakina nani wale wanamfuata Yesu tuambie?
Wale wanaofuata Yesu wala sijawapata, kwa sababu sisi Waislamu ndio tumeambiwa tumwamini Yesu na imeandikwa, na wewe utanipatia mahali popote imeandikwa Wakristo wamfuate ama wamwamini Yesu, utanipatia.
Muamini Yesu.
Lete hiyo Qur'ani, maanake hapa tuna ushahidi, inatakana tuone ushahidi. Hataki watu wanajiingiza kwa siri siri. Angalia hapa, sisi tumeambiwaje? Sisi tumeambiwa lazima uamini Yesu, ama hujamwamini utaenda motoni, Muislamu. Lakini lazima uamini. Angalia hapa, mimi nakusomea hapa vizuri. Angalia, imesema semeni nyinyi nani?
Waislamu.
So sisi ndio tunaambiwa semeni nyinyi Waislamu.
Ndio.
Tuseme nini? Semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manaswara, waambieni tunamwamini Mwenyezi Mungu na yale yaliyoteremshwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa na Isa ambao ndio Yesu, na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina ya yote, wote tunawaamini. Sisi tumeambiwa tuwaambie watu tunaamini Yesu.
Wewe kwa hivyo
Waislamu tena wametajwa Waislamu. Sasa wewe kwa Biblia, ngoja, wewe kwa Biblia nipatie mahali nasema Wakristo waamini Yesu, nionekane muongo.
ngoja kwanza nimalize ndio nikujibu. Je, kwa hivyo wewe unamfuata Yesu?
Mimi simfuati Yesu.
Kwa nini?
Tulia, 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 si ndio umeuliza swali? Si wacha nikujibu. Mimi namwamini Yesu, lakini katika kumfuata mimi ni mfuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi naamini Yesu ni Muislamu, naamini Yesu alienda msikitini, lakini Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Kila nabii ana majukumu yake. Nabii aliyetumwa kwangu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio namfuata kwa sababu hii ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mfano Kenya, uniulize wewe unamfuata Mzee Jomo Kenyatta? Siwezi kumfuata kwa sababu sio rais wa sasa. Amri hawezi toa sasa, anayetoa ni yule rais yuko sasa. So kila manabii wana wakati wao. Wakati wa nabii Yesu lazima ungemwamini na umfuate, lakini mimi namwamini, lakini kumfuata alikuwa ametumwa kwa wana wa Israeli. Mimi ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameniambiaje katika Qur'ani? Acha nikuonyeshe. Najua hapa ushahidi inatoka, lakini wewe utanipatia wapi Wakristo wanaambiwa waamini Yesu? Hiyo nikipata hata sikuji hapa tena. Mahali tu inasema Wakristo waamini Yesu. Ikitaja tu Wakristo waamini Yesu. Angalia Qur'an 3:13 inaniambia hivi. Qur'an 3:31. Sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni. So Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tumfuate. Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakufurieni madhambi yenu. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye kurehemu. Yaani sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio umma wa mwisho, anatuambia tumfuate. Kwa sababu yeye ndiye anatawala saa hii, yeye ndio kiongozi wa saa hii, kwa sababu ndio mwisho wa manabii. Sasa ndio tunamfuata, lakini Yesu tunamwamini, Musa tunamwamini 100%. Hatuwezi pinga. Ukipinga Musa ama upinge Yesu unakuwa kafiri katika Uislamu. Waislamu sharti yao lazima uamini manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe haukuandikia Mungu barua atume fulani, lazima uamini wote. Sio kama nyinyi mnafika kwa Yesu tu mnaamini mnaachana hao wengine. Sisi tunaamini manabii wote.
Kwa hivyo
Ni mtume Yesu. Yesu ni mtume, lakini umeinterfere. Aya nikupe kwa Biblia Yesu ni mtume na kwa Qur'an. Oh, amalize.
tulikuwa na wewe kwanza, tulikuwa na wewe.
Oh. Unajua ana interfere. Aya ningempa saa hii.
Kwa hivyo wewe unasema kwamba Yesu Kristo alitumwa kwa wana wa Israeli peke yao, sio kwa ulimwengu wote mzima?
Sio mimi. Labda mimi nikisema nitakuwa muongo. Labda tuulize Mungu na tuulize Yesu. Hiyo ndio itakuwa wazi kabisa. Haya, kwa Qur'ani Mungu anasemaje? Tuulize kwanza kwa Qur'ani 3:49. Mungu anasemaje kuhusu utume wa Yesu? Alafu nije kwa Biblia. Mungu anasema hivi kuhusu utume wa Yesu 3:49. Angalia hapa Jatelo. Wewe mtu msomi bana. Mungu anasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Mungu amesema atamfanya Yesu mtume kwa wana wa Israeli. Yesu hajazaliwa. Wakati amezaliwa Yesu alisema yeye ni mtume kwa kina nani? 61:6 Qur'ani. Wa idhikala Isa ibn Maryam ya banu Israeli. Acha nikuonyeshe 61 6 Qur'ani. Ushahidi huko. Mbona siku hizi hoja ziko nzuri, ushahidi umebaki. Ndio hii 61:6 Qur'ani. Angalia. Na wakumbushe sasa Yesu amekuja sasa. Pale Mungu amesema huyu Yesu atakuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Sasa Yesu amekuja. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Mariam, Yesu mtoto wa Mariamu, kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Tena ameenda specific vyenye Mungu tu alisema Yesu atatumwa kwa wana wa Israeli. Tufunge Qur'ani tuje kwa Biblia. Biblia Mungu anasemaje kuhusu utume wa Yesu? 13:23 Matendo ya Mitume. Angalia hapa sasa Jatelo. Sije tena ukaruka Biblia eh? Angalia. Mungu anasemaje kutumwa kwa Yesu? Je, anawahusu Wasapere kama mimi ama Jatelo mtu wa Kisumu kama huyu? Hapana. Sikiza Mungu anasemaje, angalia hapa. 13:23 Matendo ya Mitume. Ukianza juu ni mambo ya Daudi anazungumziwa hapa. Inasema katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli. Angalia vizuri, imeandikwa Israeli, haijaandikwa Jatelo ama Kikuyu. Angalia vizuri, imeandikwa Israeli. Unajua unaniangalia badala uangalia hapa.
Wewe soma.
Jatelo, angalia, sio mimi hapa ni, angalia, Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yani Yesu kama alivyoahidi. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Asante sana, umesema.
Tulia, hii ni Mungu ameahidi. Yesu wakati alipokuja alisemaje? Yesu naye alipokuja alisema hivi, yeye ametumwa kwa nani? Tuje kwa Yesu, maneno ya Yesu. Lazima nikupe ushahidi wote wote. Hiyo ni Mungu ndiye amesema ahadi ya Bwana haivunjiki milele, na amesema Israeli ndio Yesu anakuja kwa hao watu. Yesu ndio huyo alipokuja. 15:24 Yesu anasemaje? Akajibu akasema, sikutumwa. Angalia vizuri. Akajibu 24 ndio. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Asante sana.
Sio mimi, ni vitabu.
Sasa hayo maneno Yesu Kristo anasema kabla ya kufa. Sasa wacha tusikie kile Yesu Kristo anasema baada ya kufufuka katika wafu. Mathayo 28:18 na kuendelea.
Oh, so kumbe umeungana na mimi. Umekubali kabisa Yesu wakati alikuwa hapa hakutumwa kwa watu wote, alitumwa kwa Israeli. Sasa wewe unasema wakati sasa amekufa akafufuka ndio sasa akarudi kwa watu wote sasa.
Anarudi sasa.
Bwana, sasa hii debate yetu imenoga vizuri sasa. Imeanza sasa kueleweka sasa. Haya. Aha. Sasa imeanza kufahamika. Sasa amesema ni kweli hata yeye amekubaliana. Sasa umesema 28:18, si ndio hii? Aya, Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tosha gari. Yesu Kristo anatuma wanafunzi wake kwa mataifa yote. Ni kweli?
Ngoja kwanza. Usinichanganye.
Okay, sawa.
Usinichanganye.
Sija kuchanganya.
Hapa Yesu hajasema ametumwa kwa watu wote. Pale ametaja specific wa Israeli. Swali yako ilikuwa ndogo. Yesu alitumwa kwa watu gani? Tumepata ni Waisraeli. Kuna andiko yote kwa Biblia inasema Yesu ametumwa kwa watu wote? Kwa sababu hii ni wanafunzi anatuma, sio yeye. Wapi Yesu alitumwa kwa watu wote? Hawa ni wanafunzi. Sijauliza wanafunzi walitumwa wapi. Yesu mwenyewe alitumwa wapi? Kwa sababu hii, hebu sikiza, hii ni wanafunzi wanatumwa, sio Yesu. Wapi Yesu alitumwa kwa watu wote? Hiyo ndio question.
Hiyo ndio nataka.
Usibadilishe.
Asante sana. Nawe nikuulize swali. Ni wapi kama Mtume Muhammad ndiye alikuwa ametumwa kwa ulimwengu mzima katika bara la Afrika hili, Mtume Muhammad alikanyaga wapi?
Asante sana. Asante sana. Swali lako nzuri sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sira hakuna mahali nimeona amekanyaga Afrika.
Naam. Asante.
Tulia. Lakini yeye ametoa mwanafunzi wake mmoja Afrika, hapa Ethiopia. Anaitwa Bilal bin Rabah. Mwanafunzi mmoja ametoka Afrika kwa sababu ana represent Afrika. Kwa sababu Mtume Muhammad kwa Qur'ani imesema ametumwa kwa ajili ya watu wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Lakini kwa Biblia sijapata mahali Yesu anasema nimetumwa kwa ajili ya watu wote. Na ndio nilikuwa nataka unisaidie kwa leo.
Tusiende kwa wanafunzi. Yesu mwenyewe aseme mimi Yesu nimetumwa kwa ajili ya watu wote, kwa sababu Yesu analifaa kila wakati wana wa Israeli. Anapoulizwa jambo anakuja kwa Waisraeli. Wokovu wake, hebu angalia kama hii Matendo ya Mitume 5:31, kila kitu analivaa kwa wana wa Israeli. Sasa wewe unakuingilia wapi kwake Yesu? Sijauliza kwa wanafunzi kwake, angalia hapa 5:31, angalia hapa. Angalia hapa. Tena imeandikwa na ikakauka. Hapa hivi angalia. Tena inasema tuanze 30, angalia. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye nyinyi mlimuua mkimtundika katika mti. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi. Awape, angalia hapa, sio mimi nimeandika. Wewe jateruna ni angalia, angalia hapa. Awape nani? Awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Hao Waisraeli ni kina nani? 7:14, 7:4. Sio wewe. Wewe mtu mweusi ukionekana Israeli utatandikwa. Israeli wanajijua. Yaani wewe Mkenya unajiita Muisraeli, my friend. Mimi siwezi jiita Mwarabu. Hapana, mimi sio Mwarabu, mimi ni Msapere. Lakini Mtume Muhammad ananitambua nikiwa hivyo hivyo Msapere.
Lakini kwa kusilimu sasa wewe na Mwarabu hakuna tofauti.
Hakuna tofauti. Kwa nini? Kwa sababu mimi nikisilimu kwanza nasamehewa madhambi yote, kwa sababu nilikuwa katika ujahilia, nimekuja katika haki.
Asante.
Na Mwenyezi Mungu haangalii sura wala rangi, anaangalia nani anayefanya matendo mazuri.
Kweli.
Hebu lete kwanza hiyo, alafu nimalizie na hii 40. Shika hivi, shika hivi. Angalia, Mungu katika Qur'ani haangalii sura wala nini.
Asante.
Anatuambiaje? 49:13 kama sijakosea. 49. Ndio hii, angalia 13 inasema enyi watu. Tena Mungu hasemi enyi Waarabu, hapana.
Ninyi watu.
Anasema enyi watu, sio kama Yesu. Yesu anasema enyi Waisraeli. Anaweka mipaka. Sikiza, Mungu anatuambia enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamke mmoja Adamu, kwa yule mwanaume mmoja Adam, na yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu, basi sio mkejeliane. Yaani wewe usije ukatukana mtu kwa sababu ya kabila yake.
Asante.
Hajaandika barua akazaliwa kwa hiyo kabila. Sikiza, malizie. Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi. So Mungu anamheshimu yule mcha Mungu. Sasa ukiwa mcha Mungu ndio Mungu anakuheshimu. Ndio unaona mimi na Mwarabu hanishindi chochote kwa sababu mimi nikiwa mcha Mungu kumuliko ndio hivyo. Lakini Yesu akitumwa anatumwa kwa Waisraeli peke yake, hajatumwa kwako.
Asante sana. Wacha tusikie na Biblia pia.
Sasa ngoja hiyo Biblia nilikuwa nakuonyesha makabila. Kuna mmoja hapa nyuma alisema ati yeye Muisraeli. Yaani Muisraeli mtu mweusi.
Haya, endelea bwana.
Ngoja, we, mtu mweusi kama mimi upatikane Israeli utatiwa exile na urudishwe haraka sana nchi yako. Angalia inasema wana wa Israeli, na nikasikia hesabu ya waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli. Tena wametajwa Waisraeli wote. Watu 144,000. Tena ni watu wachache bana. Kenya tuko mamilioni.
Endelea, endelea, endelea.
Ndio hao. Wa kabila ya Yuda 12,000, wa kabila ya Rubeni 12,000, wa kabila ya Gadi 12,000, wa kabila ya Asheri 12,000, wa kabila ya Naftali 12,000, wa kabila ya Manase, wa kabila ya Simeoni, wa kabila ya Lawi, wa kabila ya Isakari, wa kabila ya Zabuloni, wa kabila ya Yusufu, wa kabila ya Benyamini 12,000. Na ndio Yesu akachagua wanafunzi 12 kwa sababu wana represent kabila 12 za wana wa Israeli. Na katika ufalme wa Yesu wana wa Israeli ndio anawatambua. Sisi watu weusi hatutambui. Sikiza, hatutambuliki.
Tunatambulika bwana.
Sikiza wewe, utanionyesha wewe, utanionyesha wapi tunatambulika.
Tunatambulika. Sawa.
19, angalia. Hey, wewe Yesu anasema katika ufalme wake unakuja namna gani? 19:27. Kuna mtu alimuuliza hiyo swali. Yesu aliulizwa, aliinjikwa maswali mingi sana. Angalia hapa 27. Yesu aliulizwa hii swali. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amin nawaambia, amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika
Kila viti 12.
Soma tu, soma tu watu.
Mutaketi katika viti 12 mukiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Wana, asante sana.
Hakuna 13 ya Jatelo na ya Kikuyu hakuna.
Wacha tuulize sasa hapo, si ndio?
25
7:9 Ufunuo wa Yohana na kuendelea.
7:9 Ufunuo wa Yohana. Hakuna shida. Wewe unaenda pale kujipeleka unaambiwa hakuna bana. Wewe 7:9. 7:9 inasema, baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kila kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao.
Tosha gari. Watu wa kila taifa na kila kabila kweli?
Yeah.
Mimi Mjaluo niko ndani ama siko ndani?
Swali nzuri sana. Angalia. Angalia, imesema kila taifa, Mkikuyu yuko, Mjaluo yuko.
Asante. Pale tumepata ya kwamba ni makabila 12 ya wana Israeli.
Ndio wanaenda kwa Yesu, ndio wanahukumiwa na Yesu.
Kiza, wale ni watakatifu ambao hawana dhambi. Hao 12 wenye unasoma hao hawana dhambi.
Hawana dhambi. Okay. Kumbe Waisraeli wananga dhambi.
Hao wenye wamechaguliwa hao hawana dhambi.
Siku wanajua. Wana dhambi, nani hana dhambi duniani?
Hawana.
Nataka tuende hapa 9 hapa. Hapa inasema
Sasa 7:9 Yohani anaona mkutano kila aina ya mtu wamekusanyika mbele ya Mwenyezi Mungu. Taifa la Kenya liko haliko?
Liko kabisa.
Mbele ya mwana kondoo
Liliko linakusanyika pale. Imesema imekusanyika mbele ya mwana kondoo.
ni Yesu.
Awacha tuulize.
Sasa goja wameenda pale.
Wacha tuende kwingine. Wacha tuende kwingine.
Tusiende kwingine.
Wacha tuende kwingine.
Nataka nijue haya mataifa yote Yesu anawahukumu aje? Anawatambua namna gani? Hiyo ndio swali yetu.
Haya, endelea. Okay, unataka vile Yesu anahukumu?
Gani sasa hebu? Hawa mataifa wengine kama Yesu anawatambua atawahukumu namna gani?
Asante sana. 25:31 Mathayo kwenda
Mathayo, nilikuwa najua. Ndio unakuja huko.
Jatesh.
Jatelo.
Atawahukumu kivipi? Au umemleta kwa hukumu?
25:31, angalia hapa.
kuendelea mbele.
Angalia.
Fika 37.
Hakuna shida.
Asante.
Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua
Asante.
kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Aha.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Aha. Aha.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithi ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
Endelea.
35, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitizama, nalikuwa kifungoni mkanijia. 37 ndio hii. Inasema ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona kuwa u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa na kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akawaambia, amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmoja wapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Mpaka ngapi?
Asante sana. Sasa pale mataifa yanazungumzwa. Yohana anasema hayo maneno mwaka wa 96 AD kabla hajakufa.
Sina shida.
Sawa sawa.
Amesema atawabagua
Sasa hapa bado ni mataifa watasanywa mbele ya Yesu Kristo.
kabisa.
Ha?
Amesema atawabagua. Hapa kwa kubagua ndio nataka nijue.
Haya, wacha
Amesema hivi, ataweka kondoo mkono wake wa kulia na mbuzi mkono wake wa kushoto. Sasa swali yangu ndogo, hawa kondoo ni kina nani?
Kondoo inaakilisha matendo mema.
Wapi imeandikwa kondoo inawakilisha matendo mema?
Si amesema hapo? Rudia.
Kwa sababu Biblia, tulia, Biblia,
Wale ambao walifanya mema.
Kondoo inaakilisha watenda mema, mbuzi inaakilisha watenda maovu.
ngoja. Asanti. Asanti. Wacha niulize Mungu. Mungu, kondoo ni kina nani? Wewe huwezi shinda Mungu. Haya. Acha tuulize Mungu. Kondoo ni kina nani? Mungu anatujibu. Yeremia, angalia. Unajua ni Mungu ndiye anajibu, sio mimi. Kwa sababu huwezi zidi Mungu. Mungu anasema hizi kondoo ni kina nani? Kondoo ni kina nani? 51:6. Isaya. 51:6. Malizi haraka haraka.
Biblia ni forest
Usiwe na wasiwasi. Ai, na wewe utanitolea mahali popote, hata Mungu anatambua kama Wakristo wana exist. Hapo tu.
tu wa Kristo, wana wa Kristo.
Twende kwingine mwalimu.
Wakristo. Wewe goja. Hey. Israeli ni kondoo aliyetawanywa, inanitoka.
Wanadamu wanaweza sahau.
Haiwezi toka hivyo hivyo bana. Iko 50.
Kimbieni.
Wa hii leo inatoroka bana. We.
Twende kwa ingine mwalimu.
50:17 iwezi toroka hivi hivi. Ndio hii.
Soma.
Unataka itoroke?
Soma, soma.
Mungu anasema kondoo kina nani? Angalia hapa, sio mimi.
Soma, soma. Haina shida.
Nataka uangalie.
Bora usome.
Mungu anasema Israeli ni nini?
Kondoo.
Soma tu.
Unajua mimi nataka tuende fair. Usije ukasema ni mimi nimeweka mambo yangu. Mungu ndiye anasema Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Asante.
So Mungu anapoita kila akiita mtu kondoo katika Biblia anawakusudia Waisraeli. Na ndio Yesu anasema atawabagua kondoo, anawaweka mkono wa kulia, kwa sababu Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli ambao ni kondoo. Sasa wewe nisaidie, wapi wa Kristo ni kondoo ili uingie pale? Kwa sababu Mungu ametaja Waisraeli. Angalia tena, amesema Israeli ni kondoo, na Yesu katika mkono wake wa kulia hajaweka mbuzi hata moja, ameweka kondoo tupu. Na katika 15:24 Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na Mungu ametuambia Israeli ni kondoo. Sasa wapi wa Kristo ni kondoo ama watu wa mataifa ni kondoo?
Asante. Kama Yesu Kristo hakutuma kwa mataifa, imekuwaje pale mataifa yote wakusanyike mbele yake ila wahukumu?
Yeye wamekuja mbele yake akabagua, kwa sababu yeye hawezi chukua.
Rudia andiko mzuri tena.
Amebabagua vizuri sana.
Asante.
Kwanza hii andiko aendelee.
Kondoo akawaweka mkono wa kuume. Sasa kondoo ndio tulikuwa tunatafuta ni kina nani kama mchungaji.
Na imeeleza vizuri, haijaruka,
Ili andiko, hebu endelea kidogo.
Goja.
imeeleza mzuri.
Kasi kabisa.
Ametumia mfano.
Amesema ni mfano, maanake kuna kondoo. Tukauliza Biblia hawa kondoo ambao wanatumiliwa mfano ni kina nani?
Wakina nani? Soma, endelea.
Tukapata kondoo ni Israeli.
Soma, endelea, endelea. Endelea hapo, endelea hapo.
Hapa ni maneno Yeremia anasema miaka mingi sana hata kabla Yesu Kristo hajakuja duniani. Hatuwezi lai kwa hii.
So goja. So
Hii ni miaka mingi
Endelea.
asanti, wala sina shida.
650.
Sina shida. So Yeremia anaposema Israeli ni kondoo, Yeremia anafunuliwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu
Mungu ni mwongo.
anasema ukweli.
So ni ukweli wa Israeli ni nini?
Ni kondoo.
Wapi wa Kristo ni kondoo?
Rudia andiko nimekupa. Wacha tuende, ngoja kwanza tuende hapa.
Lakini hii ya kutawanya kondoo
Kwanza hawa wanaofanya miujiza, hawa wanaofanya miujiza leo, Yesu anawakataa siku ya mwisho. Hawa receive in the name of Jesus. Yesu anasema hawajui. Acha nikuonyeshe. Hawa hawako kwa wale, na ndio unaona Waisraeli hawatoi pepo, wanajua. 7:24 Mathayo, angalia hapa. We, hawa wanaofanya miujiza Yesu anawakataa vibaya sana. Haraka haraka. Alafu amniambii time, naona time ni nyingi tu imo. Wewe 28, angalia hapa, angalia hapa.
Hapa Yesu anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Sikiza, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Wanaofanya unabii kwa jina la Yesu kina nani?
Ni wale hapa Yesu Kristo anazungumzia wale ambao wanaenda kuzimu, wanachukua maroho za kuja kudanganya watu hapa barabarani na kufanya miujiza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la nani? Oh, goja kwanza, twende pole pole, utanipa example.
Example ndio hii. Wacha nikupe example. Wacha. Asante.
Kati ya Waislamu na Wakristo wanaofanya miujiza kwa jina la Yesu kina nani?
Ni Wakristo.
Asante.
Wacha tuulize naye.
Haya, angalia tumalize.
Wacha tuulize.
Siwache nimalize.
Asante.
Siwache nimaliza.
Endelea.
Siwache nimalize. Wale hawafanyi kwa jina la Yesu. Sikiza. Si kila wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako na kwa jina lako kutoa pepo. Nani wanatoa pepo kwa jina la Yesu?
Asante. Wacha mimi nikupe vasi.
Ni ndio nimalize hii, ni Wakristo eh? Na kwa jina langu na kwa jina lako kufanya miujiza mingi, ndipo nitakapoambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe.
Wacha nikupe. Kwa nini Yesu Kristo anasema hayo?
Ondoke, tulia, anasema ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Swali langu ndogo, so ukiona mtu anaponya kwa jina la Yesu anafanya
Hapana.
Haya, malizia hapa, angalia, sio mimi, ni Yesu. Angalia hapa
Basi wacha tuende kwa maandiko. Sio umetoa andiko? Eh?
ya kweli ya uongo?
Barua ya kwanza Mtume Yohane kwa watu wote 4:1 hadi 4.
Ina moja. So hii ya uongo hii.
Soma
Acha ni hiyo moja tuelekee. Naambiwa tumechelewa sana. 4:1 eh? Waraka wa kwanza wa Yohana.
kwa watu wote.
Waraka ni barua, sio ya watu wote bana. Waraka ni
Hata kwako wewe. Wewe ulikuwa Mkristo ukatoroka. Ukaenda huko. Endelea.
Ni kweli nilikuwa Mkristo nikatoroka wakati nilisoma nikaona sina kitu huko bana. Huwezi kaa mahali ambao Mungu hakutambui. 4:1, si ndio?
Nitakupatia basi uende usome. Endelea hapo.
4:1 inasema hivi.
Aha.
Nadhani ndio tutamalizia hivi. Angalia. Wapenzi, msiamini kila roho, bali jaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua roho wa Mungu. Kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Asante sana. Kwa hivyo Mtume Yohane anatuonya kuhusu wale manabii wa uongo kama vile Mackenzie. Ni kweli?
Goja. Swali mimi nimeuliza, goja kabisa sijakataa. Hawa manabii unasema ni wa uongo, wanakubali Yesu, si wanaponya kwa jina la Yesu?
Wamekuja ikiwa wamejivalia Yesu lakini si Yesu.
Haya. Nadhani
Wacha tumalizie verse moja twende nyumbani. Wacha tumalizie moja.
time imeisha.
2, 10 hadi 11. Tusome hiyo twende nyumbani. Wacha tusome hiyo twende.
Kesho njoo mapema.
Wacha tusome hiyo twende.
Time imeisha.